Wana Gatundu North oye! Your Eminent our Archbishop, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, wana Mama Simba oye! Wana Mama Simba oye! Leo ni leo, msema kesho. Leo ni leo, msema kesho. Your Excellency, siku ya leo tuko hapa siku ya leo kwa mwaliko, unajua. Asanteni sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, mimi ni wa hii kanisa. Najua ukiniona kwa siasa unaona Mama Simba kama ana kanisa, lakini hii ndiyo kanisa langu. Nikiwa hapa niko nyumbani. Neno la pili, Your Excellency, mama yangu ametoka hapa Mang'u, kwa hivyo nikiwa huku niko nyumbani. Your Excellency, mimi ni wale wanasema ya kwamba watu wanasema ati tusiuze assets. Mimi nakuambia Your Excellency, kama mjumbe wa Thika Mama Simba, uza zote tutengeneze mabarabara. Hata ukiwa kwa nyumba, ukiwa uko na shida, mtu huwa anashika ile ako nayo, anasaidia nyumba yake. Wewe kama rais wa Kenya, ukisikia Safaricom tuuze, tunauza. Ukisema pipeline tuuze, tunauza. Ndio sisi watu wa kutoka Thika, watu wa Ruiru, watu wa Juja, watu wa Gatundu North, ututengenezee expressway, biashara zetu zifunguke. Biashara zetu zifunguke. Your Excellency, tunajua kuna ile barabara ambayo inatoka Ruaka ambayo itakuwa inafika pale Kamakis. Tunasema ya kwamba asanti sana na tunakupatia kongole kwa kazi mzuri ambayo unafanyia hapa kwetu Kiambu County. Your Excellency, wacha niongee siku hizi mimi natembea kila pahali Kiambu mzima. Nataka kukuambia ya kwamba pahali ambapo panaitwa Juja constituency kuna barabara inaitwa Matangine, itengenezwe iwekwe rami. Kule ambapo kunaitwa Githunguri kuna barabara inaitwa Karia, iwekwe rami. Your Excellency, hapa kwetu Gatundu North, tafadhali barabara yetu ya kutoka Thika mpaka Magumu wacha iwekwe rami. Tena Your Excellency, kuna barabara ambayo imetoka Lari ambayo imepitia Gatundu South, alafu itakuwa inakuja huku kwetu Gatundu North, inaitwa Mau Mau Road. Tafadhali twakuomba Your Excellency, wacha hiyo barabara ya Mau Mau Road pia contractor arudi. Your Excellency, sisi tuko na raha siku ya leo kwa sababu mimi hivi karibuni nitakuwa mdosi wa hapa Kiambu. Tunakuomba Your Excellency, kabla uende, Krismasi iko karibu. Watu wangu wa Gatundu North uwaachie Krismasi, mimi na Kururia tuache hapa tukaambia Merry Christmas and a happy 2026. Hapa wananiita mama, hapa wananiita mama, Mama Simba oe, Mama Simba, Mama Simba oe, Mama Simba. Your Excellency, mimi ni wa kanisa wa Independent, na tuticecaga na tutithakaga na mundu na tutigũagũaga na tutigũraga guoya. Asante sana, Mungu ambariki.
Wananchi oye! Wananchi oye! Nimefurahia sana, eh?
Ati Kiambu. Kwa hivyo mnamaanisha yeye ni incoming governor. Basi wacha niwaitie outgoing governor Kimani Wamatangi. Wachi governor, kuja uongee na watu.
Haya, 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 wana Kiambu, hamjambo? Asanteni, asanteni wana Kiambu, asante, asante, asante. Roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asante, asante sana, asanteni, asanteni. Tutulie kidogo basi. Haya, Your Eminence, Your Eminence Archbishop wetu, wachungaji wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, viongozi wote ambao tuko nao hapa siku ya leo, tukiongozwa hapa leo na wabunge ambao wamechaguliwa Kiambu na ambao wametutembelea, pamoja na waheshimiwa wetu wa County Assembly tukiongozwa na Majority Leader, alafu pia tuko na Deputy Governor wetu wa hapa kaunti ya Kiambu. Rais, tunataka tuseme karibu sana na nyinyi wana Kiambu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Asanteni. Rais wetu, mahubiri tumeyasikia leo. Kabla sijasema moja mbili ya kukukaribisha, Your Excellency, niruhusu nimuulize Deputy Governor wetu aweze kusimama akuje hapa kwa vile ndio tuweze kumtambua. Haya, asante Deputy Governor, ndio huyu. Unaweza tu salamu peke yake alafu uketi.
Bishop, bishops na clergy, tafadhali tutulie, tafadhali tutulie.
Haya, tutulie kidogo kwanza, tutulie kidogo, tusalimiwe na Deputy Governor.
Asante, tutulie tafadhali.
Haya, asante, tutulie kidogo, tusalimiwe na Deputy Governor. Asante.
Asanteni kwa kutulia. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, waheshimiwa wote and all the protocols observed. Your Excellency, mimi ni naibu gavana wa Kiambu County, lakini pia mimi ni mzaliwa wa hapa Gatundu North. Kwetu nyumbani ni hapa tu karibu, na kwa hivyo nikiwa hapa niko nyumbani. Asante, ningetaka kukushukuru sana Mtukufu Rais kwa kugundua ya kwamba eneo hili la Gatundu North ni eneo muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Wakazi wa Gatundu North ni wafanyikazi wa bidii, ni wafugaji kuku na hata ng'ombe, na wanachangia pakubwa sana katika ujenzi wa nchi yetu ya Kenya. Watu wa hapa wanasema wako na jambo moja tu.
Haya,
They only have one agenda, na ni agenda ya development.
asante,
Asanti sana kwa sababu wewe ni transformational leader.
asante, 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 asante Deputy Governor, shukrani.
Thank you.
Thank you.
Haya, rais wetu, tuketi tafadhali. Haya, asante, tunashukuru, tunashukuru, tukae kwanza. Asante rais wetu, siku ya leo tunakukaribisha hapa Kiambu. Nasema Your Excellency, kwa hayo yote ambaye yametajwa hapa siku ya leo, sisi wana Kiambu Ndio beneficiaries wa kwanza. Nataka, Your Excellency, ni kushukuru kwa vile hizo soko zote zimetajwa hapa. Hizo soko zimejengwa hapa Kiambu. Na Your Excellency, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kukuja pale kwako kwa ofisi wakati tulichaguliwa, na nikakuja nikakuomba tutengeneze soko za hapa na kaunti ya Kiambu. Saizi, Your Excellency, tuko na soko moja moja moja, soko 20 ambazo saizi zinaendelea na kujengwa kwenye municipality zetu zote. Kwenye municipality zetu zote, Your Excellency, hakuna hata moja ambaye haina soko ambaye inajengwa na zingine ziko na hata tatu. Na kwa vile sisi kama wana Kiambu tunajulikana kama wanabiashara, nataka nikushukuru kwa niaba ya watu wa Kiambu kwa vile hizo soko zikimalizika, watu wetu biashara zao pamoja na wakulima zitaendelea. Ya pili, Your Excellency, hizo barabara zote ambazo pia kubwa zimetajwa, ambaye haswa yenye ulitangaza wakati wa sherekeo yetu kule Nyayo Stadium, hiyo barabara ndiyo moja ambayo itasaidia hii kaunti ya Kiambu, kwa vile sisi wote wanabiashara wa hii area itatufungulia barabara, Your Excellency. Ya pili, wakati huyu Kururia alikuwa anaongea, Your Excellency, hizo barabara zote amesema ni kweli ni zetu za hapa zinaendelea. Kuna barabara moja iko hapa nyuma inaitwa kutoka mahali kunaitwa Marige kwenda Kandakomu. Hiyo barabara pia kwa hiyo orodha, Your Excellency, tutakuomba tuiongeze pale. Kwa mambo yetu ambaye ni ya mahospitali, Your Excellency, mahospitali tumeendelea nayo, Your Excellency. Rafiki yangu Kururia hapa kwa wodi yetu ya Mang'u tuishafanya public participation ya level 3 hospital ambaye tutaianza within the next 2 months, tutakuwa tumeianza. Your Excellency, kama serikali tumewajibika kwa vile kwa mambo ya pombe, zile pombe ambazo rafiki yetu wa Muratha ameongea juu yake tena, Your Excellency, hizo pombe zinauzwa na wale wanauza pombe ambayo sio halali, lakini sio ambayo wamepewa leseni na kaunti. Na kwa hivyo ile kitu tutafanya ni kuulizana na washirikiana wetu ambaye ni DCCs, County Commissioner, tuhakikisha kwamba na chiefs tumemaliza hiyo mambo ya hiyo pombe. Ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho wacha niseme ya kwamba hapa, Your Excellency, ile kazi ambayo tunashirikiana na wewe mambo yetu ya CHPs, saa hizi CHPs wetu tuko na 3400 ambao wana benefit kutoka kwako. Your Excellency, Your Excellency, upande wetu ile stipend yenye tunapeana na wewe ndio upeane yetu, tuko current. Your Excellency, for the record, Kiambu County sasa registration ya SHA tuko at 1.6 million. Hivyo ni kusema tunaendelea, Your Excellency. Na kwa hivyo, Your Excellency, ile tu ombi mbili ningeomba hawa CHPs wetu, kwa vile tunashirikiana pamoja na tunaendelea vizuri na wako hapa, zile simu uliwapatia ilizeeka. Your Excellency, wengine wako nafuliza kwa hiyo kasimu na zile bidhaa zingine zimepungua, zimeharibika. Wakati unaongea tukumbuke hawa CHPs wetu wanatufanyia kazi nzuri, Your Excellency. Na kwa hivyo nikitamatisha, Your Excellency, nikukaribishe niseme sisi wana Kiambu tulisema mambo ya siasa wakati huu hatutapiga siasa. Wacha tufanyie watu wetu kazi. Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency. Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency. Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency, na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency. 2027 siasa itajipanga na tutakuwa humo Na Kururia, mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu. Mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye? Tuone kwa mikono yenye wako na Wamatangi. Haya basi, kama uko na taswishi, ujua governor ambaye yako na anakuja ni mgani. Asanteni.
Watu watulie sasa, tumalizie, tumemaliza. Mheshimiwa Rais, umesikia vile kuko hapa, ndio kunaitwa Kiambu. Asante sana. So ndio tumalize sasa. Nataka kumuita gavana. Sawa sawa. Aya, sawa sawa, ni hivyo, tumemaliza. Nataka kuita gavana wa kwanza, anaitwa gavana wa kwanza wa Kiambu ambaye pia ni waziri wa ICT, Gavana William Kabogo. Watu makofi ya William Kabogo.